Asiye nimekusubiri hapa, naona sasa muda unazidi kwenda afu onekani. Muda unazidi kwenda afu onekani jamaa yangu, unataka niondoke sasa. Eh? Unasema?
Habari yako? Shalom, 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 shalom.
Shalom.
Bwana apewe sifa.
Subiri kwanza kidogo, subiri kwanza kidogo, nataka kupigia.
Mkatie simu, sio mtu wa muhimu sana, hana maana kuliko mimi niliyesimama hapa.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Sasa unajua nini? Mimi ni mchungaji, naitwa mchungaji, mchungaji wa mchongo, mchungaji Ndusu. Sasa Bwana akanionyesha wakati natoka kule, nikaonyeshwa pale kuna kondoo wako.
Ehe. Kondoo?
Ndiyo, yani kuna kondoo wako amepotea. Sasa Bwana alivyonionyesha kwamba kondoo wangu amepotea, nikaona wewe ndo kondoo wangu umepotea, nataka nikurudishe zizini.
Sasa mimi nitakuja kondoo aisee.
Riba shanda riba saka riba shanda riba saka. Shindwe shetani, toka pepo haraka haraka, toka pepo haraka haraka. Wewe ni kondoo wangu kwa sababu gani?
Eh.
Bwana si alikuwa na wale watumishi wake 12, wale watumishi wake 12 si walikuwa kondoo wake?
Ndio. Sawa, nimekuelewa.
Ndiyo, Bwana akanionyesha kwamba wewe ni kondoo.
Kama mimi kondoo basi wewe mbuzi.
Sasa mimi nakuaje mbuzi? Wewe mwehu nini? Wewe mimi sio mbuzi.
Wewe ni nani sasa?
Mimi ni kondoo, mimi ni mchungaji wako, yaani mimi ni mchunga kondoo.
Ungesema mchungaji sasa, unaniambia kondoo, una maana wewe mbuzi.
Ndiyo mchungaji.
Sawa, mchungaji anakusikiliza.
Sasa nilivyokuona tu nikataka kushusha upako kwa sababu gani?
Ndio.
Leo Biblia sijatembea nayo. Leo nasoma Biblia kwenye simu.
Ndio. Sasa hivi mambo ya kidijitali.
Mambo ya kidigitali. Yaani mambo sasa hivi hapo kiganjani. Sasa Biblia inasema vijana wangu wanapotea kwa kukosa maarifa katika Biblia.
Sawa, ehe. Ndio. Sawa sawa.
Na tukisoma wimbo ulio bora unamsifia mwanamke riba shanda riba saka. Ai mama mama mama.
Namsifia mwanamke.
Wimbo ulio bora unamsifu mwanamke. Sasa nilivyokuona wewe kijana na kuona kabisa hujapata mke, nataka nikuombee uoe leo.
Sawa.
Ai, toka pepo.
I say mchungaji sawa kabisa.
Ndio, na tukitoka hapo sasa nataka nikuonyeshe miujiza ambayo Bwana amenishukia.
Ndio. Ndio.
Nataka nikuonyeshe kwamba sikuangalia, lakini nataka nikutabirie maisha yako.
Ndio mchungaji. Nahitaji kutabiriwa.
Ndio Bwana ananionyesha kwamba umevaa shati la mikono mirefu. Nasema uongo?
Umesema kweli kabisa mchungaji. Uko sawa.
Nimekuangalia, nimekuangalia, nimekutazama.
Uko sawa kabisa. Hujaniangalia mchungaji. Umenitazama mchungaji.
Umeona jinsi gani Bwana amenishushia upako, na nikikuangalia hapo bila kukutazama naona kabisa umevaa suruali nyeusi.
Yaani kweli kabisa. Ndio.
Nasema uongo?
Umepatia mchungaji.
Nimekuangalia, nimekutazama.
Hujaniangalia. Hujanitazama.
Si umeona kwamba mimi ni jinsi gani mchungaji anaweza kushusha upako?
Una kipaji mchungaji, nitabirie mchungaji.
Ndio, na tukiwa tunaendelea. Tunaendelea sasa, tunaendelea. Una peni mfukoni, nasema uongo?
Mchungaji uko sawa kabisa, umejuaje?
Nimekuangalia, unaniuliza nimejuaje?
Hujaniangalia mchungaji. Umejuaje mchungaji?
Bwana amenishushia upako kuja kuwatoa nyinyi kondoo mliopotea ribashani.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Sasa nataka tuingie katika maombi.
Ndio.
Nataka tuombe.
Sawa sawa. Nifumbe macho nifumbue.
Fumba macho, hata ukifumbua sawa, vyovyote.
Haya basi. Haya.
Baba, nataka nikae katika maombi.
Baba. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Nipe tena, nipe, sijaona.
Amina. Amina.
Baba, katika jina lako nashusha upako wako hapa.
Amina.
Nimemleta kijana huyu, nataka akapate mke bora, mke mwema anatoka kwa Bwana.
Amina. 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 Amina.
Maajabu ya dunia nayaona. Ai, mama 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 mama, chapa chapa, ai tia bakora tia bakora, ai watoto wa Zaburi, ai watoto wa Mathayo, ai watoto wa Ebeneza Ebeneza, watoto wa Nuhu, watoto wa Ufunuo, ai nisalimie watoto wa Galilaya, ai weka vidole kitu kama umeokoka, ai mama amina mbele, amina mbele mbele.
Amina. Ah. Ai. Ma. Mbele mbele.
Oya wewe hatari mwanangu, wewe sikiliza, ushapona wewe, nige sadaka tu hapo. Wewe ushapona wewe, nige tano wewe ugaikae ule ule.
Nishapona. Nishapona mchungaji. Sasa siwezi nikaumwa, mke nitapata.
Uwezi kaumwa, utapata wewe nige hela sadaka cha kwangu, nataka mali yangu kwanza, fungu la 10.
Sasa kuna biashara kwanza mchungaji. Na biashara yangu nitafanyaje ili biashara iendelee?
Biashara itaendelea wewe nige hela, biashara yani biashara yako wateja watamiminika kama mvua.
Hela.
Nige hela. Nige
Mchungaji wa mchongo bado unaendeleza na wizi?
Wizi gani tena wakati sadaka?
Ndio. Haina shida.
Wakati sadaka.
Unataka hapo umekamatwa na mapolisi.
Mchungaji umetolea wapi?
Wewe unapenda kuibiwa.
Wewe mchungaji kwanza lini?
Sasa si mchungaji amenitabiria vyote alivyovisema ni navyo kweli?
Muulize kanisa lake liko wapi?
Ndio. Amesema nina suruali nyeusi.
Kanisa lake liko wapi?
Kanisa langu mimi ni chini ya mwembe, akidondoka nyoka mapumziko, akinyesha mvua likizo.
Aha.
Wewe usiulize sana, beba tukapigie.
Ndio. Hata sasa subiri kwanza.
Ngoja, ngoja.
Jamani, msimu.
Ha? Kwa sio mchungaji?
Mimi ni mchungaji wangu.
Wewe sio mchungaji.
Sio mchungaji.
Sasa wewe umeshatiwa mkononi na polisi sasa hivi kwa sababu ya udanganyifu, unajida Unadanganya.
Polisi ya nani sasa? Hela yangu, hela yangu.
Polisi hela ya watu.
Wewe, nimpe hela ya nini?
Magoti, magoti,
Yangu, sasa mpa mchungaji.
Wewe, Wewe alikuwa anakuibia.
Sasa kama ananiibia si nirudishe sasa. Kwa sababu
Wewe, siwezi nikakupa hela wakati wewe unaibiwa unaona.
Sasa kati ya wewe na yeye ni tapeli sasa. Kati ya wewe na yeye ni tapeli.
Ndio maana ndio na mimi mwenyewe jamani nasema ukweli. Sisi wachungaji jamani, wa mchongo sisi ujue tuko wangapi? Sisi tuko wanne. Siko peke yangu.
Na kwa nani?
Taja listi, taja listi, taja listi.
Nitaje listi. Niko mimi hapa mchungaji.
Subiri, subiri, naandika majina.
Unaandika majina?
Andika, nimeshamshika.
Niko sasa nasema ukweli, sisi wachungaji wa mchongo jinsi tulivyo. Niko mimi hapa mchungaji Ndusu, mimi mchungaji wa mchongo. Yuko na Bitito. Huyo na Bitito naye wa mchongo kama mimi.
Na nani?
Asa huyu na Bitito, ukimtoa na Bitito, yuko mwingine anaitwa mchungaji Mashimo. Huyo wa mchongo. Alafu tulikuwa watatu, sasa hivi tuko wanne. Huyo mwingine ndio kubwa kuliko huyo. Huyo yeye anaitwa nani? Huyo Zumaridi wa mchongo. Jamani, subirini kwanza.
Wewe shika huko.
Jamani, wamenibeba nasikia raha.
Wewe, hela ya nini? Hela ya nini?
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mnaenjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.